Vipi tena, mbona unalia alafu upo barabarani? Eh?
Hamna.
Hamna nini eti ndugu yangu? Sister analia yupo barabarani, tunamuuliza anasema hamna jamani.
Ndio mimi nashangaa. Kitu gani kitoka kimemkuta Detu?
Dada, hebu tuambie bwana, sisi vijana wenzako tunaweza tukakusaidia. Tatizo nini?
Hamna kaka zangu, ni mambo tu ya kifamilia.
Ah, mambo ya kifamilia. Ah, pole sana dadangu. Lakini haipendezi hapa kulia katika miti. Kwa sababu mti bwana anaweza akadondoka nyoka ukagongwa. Na huyo akigongwa na nyoka afu sie tupo, itakuwa haipendezi.
Ni kweli.
Itakuwa haipendezi dadangu. Kwa hiyo sasa labda utuambie unaishi wapi? Yaani mitaa gani?
Mitaa ya huko.
Ah, mitaa hapo nyuma nyuma. Ah, kwa hiyo dada unakaa nyuma huku. Basi dada, sisi tunachokuomba bwana, tunaomba ukajipumzishe nyumbani, sio kulia barabarani. Hata watu wakipita itakuwa ile jambo la aibu, au sio hivyo ndugu yangu?
Ni kweli.
Kwa sababu haiwezekani wewe upo barabarani afu unalia. Tunakuomba unyanyuke dada yetu bwana, ukajipumzishe nyumbani. Sawa dada eh? Na nyanyuka bwana, jitahidi. Ndio ukubwa huo sister, sawa eh?
Pole sana dada.
Nini babu, nini babu unaangalia vitu vina wenyewe vile.
Ila sio poa.
Sopo kwa kweli mtoto muona lile figa ile. Yaani yule upo kama kisheti, kisheti si namba 8 na yule dada upo kama kisheti. Yaani pale mchai sukari, ila sasa hivi nasikia wana chumvi. Sasa sijajua, ila yule mtoto mzuri.
Yuko vizuri wangu.
Ah, ipo vizuri. Kwanza hapa mimi kipindi na mpetipeti hapa. Nikopo nataka nimwambie neno moja hilo, nimwambie twende ghetto. Sema si upo, sasa nikaona mwanangu nikimsaliti afu yeye atakupojao.
Yaani mtoto mara kwanza naona naye analia, yaani mzuri kiasi vile. Je, ingekuwa ipo katika hali ya furaha ingekuwaje?
Ah, yule angekuwa kama nani huyu? Angekuwa hali ya furaha, angekuwa kama Zuchu. Kwa sababu yule si kisheti. Na Zuchu si ndo kaimba sukari, sukari si kisheti kisina sukari. Yule mtamu yule.
Mwanangu mtoto lazima nimtafute.
Wewe? Ah, wewe wako wewe mpole. Yale mambo ni ucheke kama sisi. Mimi janja. Afu wewe unajua sisi ndo kila kitu. Wewe mpole mpole, wewe hauwezi mambo hayo.
Sawa mimi mpole lakini pia mimi nina moyo.
Ah. Wewe hauna moyo, wewe una moyo kama Sharukani. Sharukani kampenda sijui Kajoli sijui nani, lakini mwisho wa siku.
Jamaa mbona anachelewa mpaka saa hizi yani? Watu tumekubali tukutane hapa mapema tu, hadi sasa mtu bado hajatokea. Sasa kazi gani hizi? Wai watu fanye kazi mapema nini kabla kanisani wakitoka tu watu wakabe nini fresh mambo yaende. Anakaa mpaka saa hizi. Mwamba gani sasa analeta? Mimi akichelewa nafanya kazi mwenyewe, mimi siogopi, mimi naweza kazi, nafanya kazi mwenyewe. Asinitishe wala nini. Mwenyewe mwamba vile vile. Chelewa chelewa tu kizembe zembe. Ndio huyo, sio kumbe. Oya. Mambo vipi? Izanga hizo za kupita pita kibwegebwege, izanga za masela, ukipita hapa ni umeingia cha kike mwanangu. Una nini mfukoni? Una simu labda hela hivi? Ah, mwanangu ile tambo hii nitauza bei kubwa kishenzi mwanangu. Ah. Una kingine babu? Haya maneno. Umeona? Yaani ukipita njia hii hapa tukawe na simu, uwe na hela kama hivi. Yaani hapa fresh tunaweza hata tukaenda yani amani yani.
Umemaliza?
Hapa mi fresh yani nimemaliza fresh.
Umemaliza?
Fresh yani nimemaliza. Nipe simu.
Nipe simu.
Hii hapa.
Nipe pochi.
Na hivi.
Nipe pochi la kwako.
Hivi hapa. Poa basi niachie blow basi eh. Oya blow.
Wewe, wadogo. Njoo chukua panga wako umesahau.
Chukua panga lako. Chukua panga lako.
Huyu jamaa tumeambizana tukutane hapa. Kaenda wapi sasa? Ndio maana mimi sitaki wanafunzi wazembe kabisa yani. Yaani wanafunzi wazembe mimi siwahitaji hata mara moja. Tumeambizana mapema tu. Ah, tatizo la wabongo ndivyo walivyo.
Karibu, karibu.
Wae.
Nani anagonga mlango hivi? Ah, naam. Shehe, vipi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi shehe?
Ah, safi.
Bana mimi nimekuja.
Naam, shehe.
Nimekuja ninavyoona mguu wa kwako.
Ndio.
Mimi nina shida.
Ah.
Shida yangu mimi najua utatatua. Mimi nataka nimrudie Mungu, nirudi kwa Allah, kwa Godi. Nirudi kwa Go.
Kwa godi.
Na achana mambo yote yani, mambo yote.
Kwa wewe ni kijana hapa mtaani hapa eh?
Mimi sina shiskani hapo, nikuone mimi unijue. Afu usiletee uje mambo yako ujue.
Ah, itakuwa nakujua. Ni hapa hapa mtaani.
Mimi hapa hapa Kilodi mtaani yani tunaishi. Asa nisikilize.
Eh.
Kwanza sheria Texas sio?
Mm. Ndio.
Biba nimekuja lakini nia yangu kubwa yani. Mimi muuni sielewi, ujue kama sielewi ujue. Mimi nataka nirudi kwa Godi, kwa Mungu yani. Nimrudie Mungu wa niachane na mambo yote yanayosalama ng'anyo yani, niachane nao.
Mungu wako. Ndio. Na hii Ramadhani inakuja hii.
Nataka nirudi. Yaani kwa ila Ramadhani ndo maana nataka nifanye mambo ya kutubu yani. Wenyewe nataka tubu alaina.
Ndio.
Ya Rabbi tubu alaina, ya Rabbi tubu alaina, ndo hiyo yani.
Sasa wewe umekutana na Shehe Bacho wewe. Umekutana na dua zao wale, dawa zao, dawa.
Nimekutana na Shehe Kuna yule ndo huyo huyo, sema nini?
Eh.
Ana wenzake wale. Wale nao sometimes wanaongea ongea kina amigo wale mashehe wale.
Amigo huyu, amigo ka ustaz naye?
Huyu huyu amigo namjua wewe.
Huyu si huyu mfupi na rasta?
Ndo hao hao.
Eh, maustaz wamekuwa wengi. Kumbe mashehe wako wengi eh? Kwa hiyo wewe umepata dawa ya Bacho.
Amini hivyo. Tena Bacho kanipa dawa haswa yani Bacho. Huyo huyo Bacho.
Okay, sasa unaweza kunielezea labda kwa ufupi wewe una matatizo gani ili tuweze kukusaidia? Kwa sababu sisi ndo kazi zetu hizo kusaidia watu.
Bana nisikie. Baba mdogo mimi naua. Mimi naua. Mimi muuaji yani. Mimi muuaji. Baba mdogo mimi muuaji, mimi mchinjaji afu bado poa. Uchenjeu tu.
Unaua kuku, mbuzi, ng'ombe au hii nini huku mjini wauzaga sekela, chips kuku, sekela.
Ah, sikiliza basi, mbona unaonekana penda penda kula wewe mangano mangano nyingi. Mimi naua wanadamu.
Eh?
Naua wanadamu.
Moyo.
Tulizana basi.
Unaua binadamu? Hawa binadamu wanaopita pita hawa kama mimi mfano.
Tena sio mmoja tu.
Umeua wangapi?
Kama wote sio chini ya 100.
Ah.
Mimi bwana natambulika afu bado poa.
Hii dawa imepita sehemu sio. Dawa imepita sehemu sio.
Sasa mbona kama hivyo?
Ah. Yaani ngoja nikwambie labda cha kukusaidia ndugu yangu. Mimi ninaye rafiki yangu. Na rafiki yangu shehe mkubwa sana. Anasoma dua sio mchezo. Sababu nikisema nikusomee mimi wewe na mimi tuko karibu hapa, inaweza dua ikateremka ukashangaa kaniteremkia mimi wakati mwenye shida ni wewe. Kwa acha nimwite huyo shehe ambaye anatoka mbali kidogo. Anaitwa Shehe Hussein.
Ndio uchezeshe sasa mimi niishi.
Huyu yeye atakusaidia. Halo? Shehe Hussein. Ndugu yangu vipi hali? Mzima?
Salamu alaikum. Sasa bwana, kuna zile kazi zako zile, mambo ya kuwasomea watu dua na mambo ya kuwafanyia watu si nini, yale mambo yako yale. Kuna mtu amekuja anahitaji umsaidie. Kwa kama unakuja itakuwa ni vizuri zaidi ili huyu mtu umsaidie. Ungekuja haraka haraka tu shehe wangu. Kama una kazi yote njoo mara moja, kwa sababu mtu hela anayo, hela anayo. Ah, kwa unakuja. Tunakusubiria basi pale kwenye mti pale tunapokaaga pale. Na bwana anakuja.
Imeisha.
Anakuja. Sasa cha kufanya, muona ule mti pale? Pale kuna viti na nini, wewe kakae pale. Mimi naingia ndani nafunga funga milango, nakuja hapo.
Basi baridi. Jikaza kiume wewe.
Vipi mwanangu?
Sasa tunakuaje?
Da, fresh. Sasa ndo umenifanyia nini mwanangu?
Vipi?
Nimekusubiria kishenzi pale, nimeganda, nimekaa pale, mtu utokei mwanangu, na watu tumeahidiana fresh. Eh? Mpaka kuna jamaa huyu anazingua, ngoja mimi kazi nifanye mwenyewe. Ngena nikakaba mwenyewe nini da, lakini nilichokutana nacho acha tu mwanangu. Ndio na mtu noma huyo. Yaani baada mimi kumkaba kanikaba yeye. Cheka tena mshikaji wangu.
Kwa mwanangu umeingia chaka la kike sio?
Mwanangu nimeingia za kike. Mwenyewe kumuona tu nikamwekea panga, mba tulia, akatulia, mba toa kila ulicho nacho. Aongee yani aniangalia tu. Nikachukua simu, pochi, da, kichoja kunitokea mwanangu. Oya, vitu vyote vimerudi kwake, alafu kanipiga kishenzi.
Lakini wewe tekniki za kukaba si nilikufundisha wewe?
Ndio.
Sasa kama nilikufundisha kwa nini umefeli sasa? Na kwa uwezo wako wewe nilikwambia uwakabe watoto wa kike kwa sababu nilijua uwezo wako bado ni mdogo.
Na mimi hicho ndicho mimi nilichofeli mwanangu. Yaani hapo ndo mimi hapo nilikofeli.
Lakini nilishakuelekeza jinsi ya kuwakaba watoto wa kike na watoto wa kiume. Nilishakuelekeza kila kitu. Sasa unakuja unamkaba mtoto wa kiume kama unamkaba mtoto wa kike mwanangu.
Yaani hapo ndipo nilikofeli.
Mipe nilikuja nimekusubiri kinoma yani. Ila mwisho wa siku hukutokea. Umenichomesha mahindi mpaka basi yani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa mwanangu?
Lakini usijali. Tuko pamoja wala nini? Usijali wala nini?
Basi fresh.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Ila siku nyingine usiwakabe watoto wa kiume kama unakaba watoto wa kike, kwa sababu principle zote nilishakuelekeza. Kama unajiona wewe bado laini, usifosi kuwakaba watu ambao hawawezi, na nilikwambia jaribu kuwakaba watoto wa kike. Watoto wa kiume achana nao kwanza. Unawakaba watoto wa kiume kama unakaba mtoto wa kike, rafiki yangu. Wengine hawakabiki.
Sasa mimi si tamaa babu, mimi tamaa, ngoja nikabe mwenyewe nini naweza, show naweza. Da, alisho ya kibabe nikutana nayo mwanangu. Yaani noma.
Naam, Sheikh Hussein, vipi hali?
Salama salama.
Bwana, kama unavyomuona huyu ndo mgeni ambaye nimekupigia simu pale nikakwambia uje nyumbani kuna mgeni, basi mgeni mwenyewe ndo huyu hapa.
Na aha, salamu alaikum shehe wangu.
Waalaikum salam.
Kaifa halukum?
Tayeb.
Naam.
Kaifa hasbatu?
Khair.
Bihairi wallahi alhamdu.
Mambo ya asbatu. Sasa huyu ni mgeni wangu amekuja leo ghafla. Nikwambia ghafla utakuwa umenielewa. Ni mtu akaja ghafla tu.
Kaja ghafla.
Kama mzimu.
Kweli wageni hao ndo wazuri, ndio wenye neema, wenye baraka pia.
Ndo yenye neema, na huu neema anayo.
Kweli kabisa.
Naam. Sasa huyu bwana amekuja ana matatizo yake.
Ndio.
Mimi nikakaa nikamsikiliza, nikamwangalia hivi juu mpaka chini. Nikaona ujamaa huyu msaada wake huko kwa Shekhe Huseni. Yaani wewe peke yako ndo utakaweza kumsaidia huyu.
Kweli kabisa. Hujakosea.
Mimi nikisema mimi nimsaidie huyu unaweza nikapitiliza au unajua kuna dua nyingine unaweza kupitiliza na ukavuka kwa malaika wote yani.
Na nakujua ukianza kusoma umalizi.
Simalizi, umeona? Lakini nikaona kwa sababu naye ndugu yangu anakwendaga hatua kwa hatua, step by step.
Umalizi kabisa.
Umeona? Wewe najua utamalizana naye huyu. Ushanipata? Huyu bwana ndo anaitwa Sheikh Hussein.
Sheikh Hussein.
Sheikh Hussein yani huyu anakusomea dua, anaanza na wewe hapa,
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
anakwenda mpaka kwako.
Kaifa halukum?
Tayeb, khair.
Bihairi. Inshallah.
Huyu anakusomea dua. Anakusomea dua kuanzia hapa, anakwenda na wewe mpaka kwako. Kwako pale kinapigwa kitu cha mpunga, si ndio? Ubwabwa tunakula ubwabwa, nyama kama nyama zipo, pika nyama safi.
Kweli cha Mtume.
Tukifika pale dua inasomwa mpaka usiku. Muda mwingine unaenda mpaka makaburini, huyu anaingia kwenye kaburi hivi Afa katoka pwa. Yaani wewe mwenyewe usiamini kama huyu mtu katokea. Yaani kaingia afu katoka pwa.
Ndo kazi zangu hizo.
We. Ndo kazi zake huyu hapa huyu.
Shehe mkubwa.
Yaani kuna siku nilimfukia ng'ombe mzima kwenye kaburi.
Sana. Umeona?
Hiyo itakafara hiyo.
Kafara tu hiyo.
Kafara bubu hiyo useme.
Kafara bubu, yani usemi yani. Kuna mtu mmoja yani aliiba mbuzi. Sasa kwa kaibua mbuzi mimi nikamwambia lete ng'ombe mzima. Sasa nikafikia sasa.
Akafukiwa.
Sasa kilichomkuta yule mwizi,
Sawa sawa.
Kisikia mtu kauza kuku kwa kesi ya
mtu kanda, yani mtu kauza kuku, mtu kauza.
kauza nyumba au kuku? Kauza mbuzi kwa kesi ya kuku, si ndio eh?
Kauza mbuzi kwa kesi ya kuku.
Ndio hii hapo.
Ndio hii hapa. Mtu kaibua mbuzi nikamwambia lete ng'ombe, nikafikia mzima mzima.
Sasa wewe Sasa wewe utamalizana naye shehe wangu, sawa eh?
Usijali.
Mimi niko ndani, sawa eh?
Kafika.
Mimi niko ndani. Brother, yale matatizo yako ulionielezea mimi hapa pale mara ya kwanza.
Sawa inshallah.
Shida hakuna.
Mwambie wewe hapa.
Usijali shehe wangu, hapa kashafika tayari.
Naam ya.
Dawa ataipata tu. Ehe, kwanza ningependa kujua majina yako matatu.
Shehe bwana, mimi naitwa Babu Ali Mahmud.
Babu Ali Mahmud.
Mahmud Mwinyi.
Babu Ali Mahmud Mwinyi. Babako alikuwa ni shehe mkubwa sana anaonekana.
Kwetu huko Bagamoyo Bagamoyo pwani pwani.
Bagamoyo Pwani Pwani ndo wadika Mwinyi machifu.
Na Mwinyi, yeah.
Ni kweli kabisa. Lazima ni mwenye ujutie dhambi zako ulizofanya. Sababu mizimu yako ni mikubwa, maana mpaka imekuona unaenda njia sio, imeamua sasa ikupeleke njia ambayo ya haki.
Kweli.
Ila ni kweli kwa sababu vijana wengi hawajitambui. Unamkuta kijana anafanya uzinzi, mwizi, anaiba, anabaka, anajua kuwa siku ya mwisho hakuna. Ila ukweli ni kwamba wote tutakufa na wote tutafufuliwa, tutapewa adhabu. Kila aliyefanya mema atalipwa mema yake, kila aliyefanya maovu atalipwa uovu wake. Hata kama unaambiwa umefanya jema misili ya sisimizi au dudu chungu, utalipwa.
Ndio.
Tumeelewana? Ehe. Alafu hamna mtu anayekufa vizuri kama yule ambaye alifanya madhambi alafu akatubu. Ila hakuna mtu anayekufa vibaya kama yule alifanya mema alafu akaja akafanya madhambi. Huyu anakufa kifo kibaya sana. Na akifufuliwa anafungwa kamba minyororo, yani shingoni mwake mnyororo anavutwa na malaika mpaka kwenye moto. Ila tusongee mengi sana, nataka nijue mambo gani uliyofanya mpaka yakakufanya utubu dhambi zako.
Ustazi bwana, mimi nimekuja, dhambi yangu kuu
Ndio.
mimi ni muuaji.
Toba.
Nilikuwa naua,
Ulikuwa unaua.
nilikuwa nachinja.
Sawa. Ulikuwa unachinja.
Yaani mimi kuwaua, kusikia harufu kifo kifo dakika sifuri.
Uko vizuri, lakini ulivyokuwa unaua ulikuwa unasoma dua gani ya kuchinjia wanyama? Kwa sababu inaweza kuwa unaua bila kusoma dua, ni kweli unafanya hiyo ni dhambi. Kwa sababu kuna dua moja inaitwa inna atoinaka al-kausari. Hiyo dua alishua Mtume Muhammad wakati ameamrishwa kuua wanyama. Sasa wewe ulikuwa unaua mnyama gani? Na mnyama huyo ulikuwa unamsomea dua gani? Au ulikuwa usome dua wakati unaua huyo mnyama?
Mimi nachinja wanadamu, naua wanadamu. Yaani mimi kwenye sekta hiyo niko vizuri sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La kwako hilo.
Sawa? Uislamu kuua haukatazi. Ila ningependa kujua walikufanyia makosa gani mpaka ukaamua uwaue. Sababu kuna mtu mwingine anaweza akauawa kwa haki, afu mwingine anaweza akauawa pasipokuwa na haki ya kuuawa.
Mimi naua watu ambao hawataki msaada na mimi, hawahitaji kunisaidia. Mimi ninaua. Na mimi kwenye sekta hiyo ndio sekta yangu muhimu. Kunukia kifo kifo dakika sifuri tu, hata hapa yenyewe yani. Lakini kwa ustazi,
Anasikia harufu ya kuuaua.
muda wowote, saa yoyote, naua
Kwa hiyo mtu kukataa kukusaidia ndo unamuua.
kabisa.
Toba Rabi, toba. Allahu akbar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Na mimi kuua swala dogo tu.
Sawa. Matatizo yako wewe ni madogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni madogo sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe 7 mara 70. Kwa hiyo usijali, kwa kuwa hao uliowaua walikosea kukataa kukusaidia, wana makosa pia. Hilo nipo pamoja nayo, lakini ngoja nikupe msaada mmoja ambao ni mkubwa. Usijali kwanza hapo, msaada utapata mkubwa sana.
Nataka nimpigie mtu simu ambaye atakayeweza kukusaidia vizuri zaidi, yani makosa yako ambayo uliyafanya, na atakuombea dua kabisa. Kwa hiyo usijali kijana, Mwenyezi Mungu ni mmiliki wa siku ya malipo.
Naam sasa.
Halo shehe wangu, kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Sasa tunakuwaje na ugomvi shehe wangu? Hatuwezi kuwa na ugomvi bwana.
Shehe wangu, yani umeniletea matatizo shehe wangu.
Vipi?
Yani sijajua ningejua kama matatizo yenyewe ndo haya. Sasa mimi nikajua mtu anakuja kuna yani kafanya madhambi ya kawaida, kumbe ni muuaji.
Sasa hiyo kuwa si kitu cha kawaida bwana. Wewe mfanyie dua, sawa?
Kitu
Huyo mfanyie dua ili mambo yake yaweze kwenda sawa, ili mwezi mtukufu aufikie vizuri sana kwa neema zote. Mimi niko ndani bwana.
sawa shehe wangu, yani shehe wangu, yani umenitumbukiza kwenye shimo la mavi yani. Hapa yenyewe nimekaa yani hapa hadi miguu yote inawaka moto. Kwa sababu mtu mwenyewe kumbe kaua watu wenyewe makosa yao tu kukataa kumsaidia. Sababu shida yake ni nzito huyu.
Ndio usaidie sasa sikuue.
Sasa shehe wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba uje kuchukua mtu wako umsaidie mwenyewe. Mimi kwa kusema ukweli shida hii siwezi.
Sasa tangu nikwambia bwana, mimi nimeingia ndani. Na milango kuna milango yote nimefunga mpaka madirisha nimefunga kila kitu.
Hata kama lakini si inafunguka, kama inafunguka njoo mchukue mtu wako.
Hamna, hii haifunguki, funguo yenyewe nimemeza mpaka niende chooni leo baba. Choo chenyewe nimeacha nje.